Huu mwaka sio wa Diamond Platnumz. Nilishasema na nitaendelea kusema kwamba ufalme sasa hivi ni wa Harmonize. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana ulikuwa ni ufalme wa Rayvanny na alifanya vizuri sana. Lakini mwaka huu 2023 ni mwaka wa Harmonize. Ukitoka kwa Harmonize ndio unakuja kwa Vanny Boy. Kwa hiyo ni wafalme wawili sasa hivi.
E bwana, mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV, tuko na Mr Pimbi, CEO mwenyewe. E bwana, ni aje
Sasa tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda mdogo mdogo, hakukuchi kuna kucha.
au sio? Sawa. Sasa Pimbi bwana, wewe ni moja kati ya watu wa karibu sana na wasanii wakubwa. Umeonekana ukiwa na Beng na kina Konde, unaonekana ukiwa na Bong na kina Rayvanny na nini na nini. Hawa wasanii wote wewe kwako wamekuwa kama ni watu wako wa karibu, washikaji au vipi? Na kuna wakati walikuwepo na sintofahamu wakiwa wanagongana gongana hivi na hivi, kisa tu mambo ya Paula na nini na nini. Mwisho wa siku Harmonize akasema yeye ameflash na vitu kama hivyo. Je, ukiwa kama brother kati yao hapa, wewe baada ya kuona vuguvugu kama lile, ni kitu gani labda uliwashauri ama hatua gani ambayo ulichukua?
Mi kwanza nilikuwa sipatani na Harmonize mwanzo kabisa, kama mnakumbuka. Mara nyingi pia nilikuwa nikimshambulia, lakini nilikuwa nikimshambulia kutokana na tabia yake ambayo ilikuwa iko wazi tunaiona mitandaoni. Kwa hiyo nilikuwa nikimshambulia sana, lakini baadaye Amin Rayvanny ambaye alikuwa ni bosi wangu na ni bosi wangu mpaka kesho, alikuwa akinisisitiza, bana Mr Pimbi, acha bana kumwataki sana Konde Boy. Mimi na Konde Boy tushamaliza matatizo, kwa hiyo kama vipi wewe achana naye. Nikamwambia mimi siwezi kuacha, mimi ni mzee wa fact, mimi ni mzee wa busara, kwa hiyo lazima niendelee kupiga mawe. So nilianza kuanza kumsifia Harmonize pale ambapo ye mwenyewe binafsi alipoanza kubadilika. So alipobadilika basi na mimi nikaanza kumsifia, lakini kitu kizuri na kikubwa zaidi ni pale ambapo alipatana na bosi wangu Rayvanny. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa hatuna matatizo, lakini hii haimaanishi kwamba akikosea sitaweza kumchapa. Nachapa kama kawaida
Facts za Mr Pimbi.
kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ni wana, hatuna shida. Kama uliona juzi ye mwenyewe last week aliniposti kwenye akaunti yake ya Insta kupitia Insta story yake, alikutana na bajaji ambayo ina picha yangu, akarekodi, akaongea bonge la Pimbi na nini star na nini, akashare. Kwa hiyo ye mwenyewe ameonyesha kumaliza tatizo na mimi. Sasa mtu akishaonyesha kumaliza matatizo na wewe, kwa nini wewe uendelee kumshambulia? Kwa hiyo mimi baina yangu mimi na Harmonize mambo ni safi tu, mambo ni bulbul.
Konde Gang Village pale tunaingia kama nyumbani.
Pale kama nyumbani. Mimi Next Level Music, Konde Gang Village, kote ni kama nyumbani. Mimi sasa hivi WCB ndo sehemu ambayo hatupatani.
Kwa nini ya WCB hampatani?
Wanafeki sana maisha, wanafeki sana kazi. Diamond Platnumz alijisifia kwamba mpaka Januari on trending ni yeye, lakini mambo yamekuwa tofauti. Watu wengi sana wameingia on trending mbele yake. Ameingia Jux mbele yake, ameingia Harmonize mbele yake, ameingia Tundamani na wimbo wake wa Simba, lakini Zuchu Hani aliingia trending mbele yake. Wote hawa walimkalisha on trending. Kwa hiyo na kikubwa zaidi, mimi namsifia yule anayefanya vizuri. Asiyefanya vizuri huwa anaweka wazi huyu afanye vizuri. Huu mwaka sio wa Diamond Platnumz. Nilishasema na nitaendelea kusema kwamba mwaka wa Diamond Platnumz ama ufalme wa Diamond Platnumz umeshakwisha. Huu
Ufalme sasa hivi ni wa nani?
ufalme sasa hivi ni wa Harmonize. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana ulikuwa ni ufalme wa Rayvanny na alifanya vizuri sana. Lakini mwaka huu 2023 ni mwaka wa Harmonize. Ukitoka kwa Harmonize ndio unakuja kwa Vanny Boy. Kwa hiyo ni wafalme wawili sasa hivi.
Tembo na chui.
Tembo na chui.
Lakini Diamond alisema kwamba atawapisha pale trending watu ambao anaheshimiana nao tu na watu wa WCB.
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Si ndio akina Jux watu ambao anaheshimiana nao, akina Zuchu ni watu wa WCB.
Kwa hiyo Tundamani anaheshimiana naye? Atuambie ukweli, Tundamani anaheshimiana naye? Hakuna ukaribu baina ya Diamond Platnumz na Tundamani. Lakini bana yeye atuambie tu ukweli. Yeye alisema atampisha, kauli yake ya kwanza, nitampisha trending msanii wangu nitakayemtambulisha.
Baada ya kuona moto umekuwa ni mkubwa wa wasanii wengine, ndo akaanza na wale ninaowaheshimu. Tundamani anaheshimiana naye?
Alikiba,
Ah, sio kweli, anaheshimiana na Alikiba. Si ndo watu ambao wanabato kila siku kuvuta ni kuvute. Kwa sio kweli, ufalme wa Diamond Platnumz umeisha, nyakati za Diamond Platnumz zimeisha. Kila mtu ana ufalme wake, kila mtu ana wakati wake. Kuna wakati ulikuwa wa Mr. Sugu ukatoka, kuna wakati ukaja ukawa wa Afande Sele ukatoka, ukaja ufalme wa Juma Nature ukatoka, Dully Sykes akatoka, akampisha Rich Mavoko akatoka, wakaja wengi wengi Diamond Platnumz. Sasa hivi sio wakati wake, ni wakati wa Rayvanny, ni wakati wa Harmonize, ni ufalme wa watu wawili sasa hivi.
Harmonize pamoja na Rayvanny. And of course pale Konde Gang watu wamekuwa wanapakimbia pakimbia bwana, na hivi juzi pia Ibra baada ya kuachia ngoma yake mpya akaonekana kuposti katika Insta story yake na kuandika kwamba maisha yake ya sanaa sasa hivi ni magumu sana, lakini imefika wakati sasa ameamua kuachia ngoma nyingine. Ni kweli maisha ya Ibra ni magumu Konde Gang?
Kwenye vitabu vya Mungu vyote viwili, Qur'ani mpaka Biblia, vinasema palipo na mafanikio changamoto lazima ziwepo. Nikisema hivyo namaanisha Konde Gang ndo sehemu ambayo kuna mafanikio. Kwa hiyo lazima utegemee changamoto zitokee. Umeelewa? WCB wakati wako kwenye ufalme wao changamoto ziliwakuta, mara anatoka Kifesi, mara anatoka Qboy Msafi, mara anatoka huyu, mara Rich Mavoko, mara anatoka huyu, anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu. Kwa hiyo hakuna jambo jema ama mafanikio mema ambayo yanakosa changamoto. Kwa hizi changamoto ambazo Harmonize Konde Boy anazozipitia na changamoto ambazo Konde Music Worldwide wanazozipitia ndizo zinazowapeleka katika mafanikio na zinawaimarisha. Ili dhahabu uione we ni dhahabu, inapita kwenye moto mkali sana. Sio dhahabu bila kupita kwenye moto mkali sana. Kwa hiyo dhahabu huwa inayeyushwa na moto mkali sana, ndo baadaye unaikuja kuiona we ni dhahabu na unaenda kuivaa unaiona ya thamani. Kwa hiyo hapa pote anapopitia Konde Boy ni sawasawa na dhahabu inapita kwenye moto ili tuje tuione dhahabu.
Unamwambiaje sasa Ibra baada ya kuachia ngoma yake? Je, umesikia kwanza?
Nimeisikia ni wimbo mzuri. Ibra akitaka kujichanganya afate njia ya wengine walioifuata. Nazungumzia wakina Kili wale. Kili of course bado anafanya vizuri. Wakina nani wale, wakina Angela na ule mwenzie Chidi Country Boy, umeona hawafanyi vizuri.
Country Boy.
Umeelewa? Mtu ambaye kidogo unamuona anajitutumua ni Kili peke yake, lakini wengine pumzi imewakatikia. Kwa hiyo Ibra kama anajipenda, kama anapenda sanaa yake izidi kusonga mbele, basi yeye azidi kutulia pale Konde Music Worldwide chini ya mwanamuziki Harmonize.
Lakini Angela amesema anajua siri nyingi sana za pale kwa Konde Boy pale. Anajua siri nyingi sana, anasema hataki kuchokonolewa, wakimchokonoa sana kuna siku atazungumza. Unafikiri ni kweli anafahamu hizo?
Kama anafahamu siri za Konde Music Worldwide, kama anafahamu siri za Harmonize, tafsiri hata Harmonize anafahamu siri zake. Tena Harmonize anajua nyingi kwa sababu yeye ndo aliyemuokota na kumlea. Leo hii tunamtamka Angela kwa sababu ya Harmonize. Unajua watu wengi sana wanakosa shukrani, wanakosa kushukuru. Yaani binadamu huwa tunatendewa vitu 1000. Kitu kimoja tu kikitokea kasoro, tunasahau vile vitu 1000, tunashikilia kitu kimoja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hawa wote wakina Angela wanakosa shukrani. Watu wasingemjua Angela, ulimwengu usingemjua Angela kama sio Harmonize. Kwa pale alipofikishwa na Harmonize na Konde Music Worldwide, anapaswa kushukuru. Anatoa nyimbo, anaeleweka, anasikilizwa, anaongea kama hivyo, ana siri nyingi sana, anasikilizwa ni kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo Harmonize aliwekeza. Kwa hiyo wasanii wawe na shukurani. Wasanii wanashindwa kufika mbali kwa sababu ya kutokukosa shukurani. Shukuru hata kwa hayo mema machache uliotendewa. Mbona tunahesabu mabaya tu? Kwa nini hawasemi mambo mazuri ambayo wametendewa? Kwa hiyo Angela ajitazame na ajitafakari.